Kwa dhati kabisa mimi binafsi niwashukuru na naamini sote tutawashukuru na tuwapongeze kwa haya ambayo wameyafanya. Lakini naomba nikumbushe jambo moja kubwa sana, kwamba kwa kufanya haya tunayoyafanya tunatekeleza, tunasimamisha, tunaendeleza akhlaki za nchi hii ya Zanzibar. Hii nchi hii, moja katika alama zake, moja katika utamaduni wake wa miaka mingi ni kutoa, ni kusaidia. Hii ni moja katika alama za Zanzibar. Ndio maana tuna mambo makubwa katika nchi hii yamefanyika, yamewezekana kwa sababu ya watu kutoa. Kwa hivyo wenzetu wanapolifanya hili, ndo nasema wanadumisha moja katika misingi muhimu ya akhlaki na maisha na mwenendo na utamaduni wa nchi yetu. Haya yalianza siku za nyuma. Tunajua jumuiya nyingi zilifanya kazi hizi, zikajenga maskuli hata kabla sheria ya jumuiya haijapitishwa mwaka 1963 mpaka ikaja ikapitishwa, tayari jumuiya zimeshafanya kazi kubwa. Kwa hivyo sasa hivi tunaona tena kwamba na jumuiya nazo kama hii ya Tears of Joy zinafanya kazi hii. Tuwashukuru, tuwapongeze kwamba tunaiendeleza nchi yetu katika misingi ambayo inatakiwa isimame nchi yetu, kwa sababu nchi yoyote utukufu wake ni alama zake njema, ni akhlaki zake njema, ni mwenendo wake mwema. Kwa hivyo kwenye hili mimi sina maneno mazuri ya kuwashukuru, lakini nilisema niyaseme haya kukumbushana, ili tuone kwamba hili linalofanywa si jambo dogo, ni jambo kubwa sana, hata kama limefanywa kwa uchache, lakini ile nia na dhamira ya kuliendeleza, basi naomba sote tuliunge mkono, na inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuendeleze jambo hili jema, sote, kila mmoja ashiriki, na mimi niwaahidi kwamba tutaendelea kuwa pamoja.